Yes, huku mjini wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona Firauni. Ebana, Limo Grandson leo nimesema nikulete hili la kabila moja Tanzania linalokula panya, ambapo panya wengi wetu tunamchukulia kama mdudu fulani hivi mharibifu wa ndani, mla nguo, mla chakula na mjaza mauchafu ndani. Lakini kwa wenzetu panya ni kitoweo safi kabisa, wanamtafuta kwa gharama, kwa jasho ili kuweza kumfanya kitoweo, lakini pia kumfanya kama biashara. Sasa kabla sijakupa undani wa taarifa hii hapa, mtazamaji wangu, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na stori zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Ebana, wanasema kila kabila lina mila, desturi, lakini pia na taratibu zao, ambapo makabila hapa Tanzania yamepishana vitu vingi, ambavyo kabila hili lina hivi, kabila hili lina hivi. Kwa mfano mavazi, kuna baadhi ya makabila wanavaa ngozi, kuna baadhi ya makabila kama Wamasai wanavaa marubega tu, na kuna baadhi ya makabila wanavaa mashanga tu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukienda kwenye unywaji, kuna baadhi ya makabila wanakunywa vitu vya aina tofauti. Wengine wanakunywa maziwa, damu mbichi zimechanganywa, lakini Wachaga wanakunywa mbege kule Kilimanjaro, wakidai pombe ya asili, na makabila mengine mbalimbali, akiwa mengine anakunywa pombe zinazotengenezwa na mtama na kadhalika. Lakini pia ngoma za asili, kuna ngoma tofauti tofauti ambapo kila kabila lina ngoma za desturi na kimila cha kwao. Lakini sasa kwenye pointi zaidi tunaongelea kwenye vitu vya kula. Kwenye kula pia makabila yametofautiana vitu tofauti tofauti, ambapo makabila mengine anakula hivi ambavyo wengine wakisikia wanashangaa kidogo, lakini pia mengine anakula hivi ambavyo wengine wakisikia nao wanapatwa butwa kidogo. Kwa mfano kwa wenzetu wa kule tunaongelea kule Iringa, Wahehe wao wanakula mbwa, ambapo kwa watu wengine basi wanachukulia mbwa kama mlinzi fulani vitu wa nyumbani ambaye hawezi kuliwa, atafanyaje? Yaani mbwa akipata shida basi hufukiwa moja kwa moja, hawakuli, wao wanakula vyakula vingine. Lakini vile vile kuna makabila mengine kama haya wao wanakula senene, ambapo kuna makabila tofauti yanaona senene kuwa ni mdudu. Lakini pia kuna makabila yanakula kumbi kumbi, alafu kumbi kumbi kuna wengine wanaona vitu vya ajabu. Na leo nimekuletea hili kabila ambalo linakula panya. Ikiwa panya makabila mengine kama kaskazini anaona kama ni mdudu fulani hivi ambaye anakula nguo mchafu, anajaza uchafu ndani na kuibaiba mboga na vitu vingine kama hivyo, ambapo kwa makabila hayo basi anapompata panya humuua na kumtupa mbali au kumfanya chakula cha paka. Lakini kwa wenzetu Wanyamwanga wao panya ni chakula kitamu kabisa na wanamtumia pia kama biashara. Kama unavyoona kwenye video hii, video hii imechukuliwa alipokuwa DC Fak Lulanda, DC wa Momba ambaye anamsaidia Rais Samia kule Momba, alipopita katika eneo lake moja la huko Momba akakuta watu hao wa kabila la Wanyamanga wakiandaa panya baada ya kutoka kuwakamata kwa ajili ya kwenda kuwapika kwa ajili ya kitoweo, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya kama biashara. Hapa tunamsikia DC Fak Lulanda akiongea nao, akiongelea swala hili la panya, kuuliza mnafanya fanya nini na vitu vingine kama hivyo, ambapo hii ni klipu iliyosambaa sana kuna kwa mitandao ya kijamii hivi sasa. Basi na mimi nikasema nikufikishie ili na wewe uweze kulijua kabila hili ambalo linamtumia panya kama kitoweo na chakula safi kabisa, huku wengine wakiwa wanashangaa. Sasa kama tunavyoona hapa ni wamama pamoja na watoto ambao tayari wametoka kutega panya wao wa kutosha kabisa kwenye mandoo mbalimbali unavyoona, na wanawasugua chini kwenye udongo ili kuandaa kwa ajili ya kwenda kuwapika na kuwarosti pia kwa ajili ya kuuza. Kama hapo unasikia mama anakuambia panya mmoja wanauza watano 500 ambao wamepikwa, lakini ambaye hajapikwa wanauza watatu 200. Sasa hichi ni kitu ambacho kimeweza kushangaza na kustaajabisha watu ambao ni watu tofauti na kabila hilo. Hebu tusikilize DC alivyokuwa akiongea nao na pia tutazame klipu hapa, alafu nitarudi tuendelee.
Sasa usiogope na wewe unanielewesha jamani. Mimi mnanifahamu? Tulionana wapi?
Huko kwenye vikao.
Nilikuja kwenye mkutano eh?
Kwenye mkutano.
Kwa hiyo najifunza. Sasa najipanga siku mkiandaa nile. Mimi nimekuja kwa Wanyamwanga.
Leo leo.
Saa ngapi mnakuwa mmeandaa?
Sasa hivi twende tukakuta kiti Saa 4 itakuwa tayari.
Ah, sasa nawahi kwenye kikao jamani.
Kikao.
Saa 4 itakuwa tayari.
Saa 4 au saa 5 tayari.
Kwa hiyo kama kuuza hapo mnauzaje?
Tunauza 500.
Ah, mimi mtanipa bure, nyinyi wakarimu sana.
Haina shida.
Mabichi mnaweka Matatu, maka naenda kuandaa mwenyewe.
300, 200.
Aliniambia dereva wangu kwamba ni vitamu.
Balaa.
Aliniambia mkuu, kila utasahau. Hamna, hiki ni chakula. Mbona sisi kwetu tunakula mbwa? Sisi tunakula mbwa, mimi mwenyewe. Mimi mbwa akizubaa hana tofauti na mbuzi. Na nyama yake tamu nikikupikia wewe huachi.
Mbwa kwenu hawazagai kama wa huku kwetu.
Mbwa ni mbwa tu. Nyama yake nzuri sana. Wala msio na wasiwasi.
Nyama ya mbwa.
Leta nishike panya mmoja. Hii kitu ni chakula. Huku Unyamwangani wilaya ya Momba anaitwa koyo. Sasa wanamtengeneza, akishaandaliwa utamu wake utapenda. Kwa hapa nilikuwa napita nimekutana na wananchi wakitengeneza kitoweo safi kwa jamii ya Wanyamwanga. Na mimi nimeanza kujifunza kwa sababu nimekuja huku kuwatumikia wao kama mkuu wa wilaya ya Momba. Hii kitu usiambiwe, iko vizuri hatari.
Ebana, hii ndio clip ambayo nimekutana nayo huko kwenye social network ikimwonyesha DC Fak Lulanda kutoka kule Momba akitizama wakiangalia wamama au wananchi wa Momba ambao walikuwa wametoka kuvuna panya kwa ajili ya kwenda kupika, lakini pia kwa ajili ya kwenda kufanya kama biashara hivi. Sasa clip hii kama inashangaa na watu wengi, na mimi nikasema nikuletee na wewe ili uweze kuitizama. Sasa wewe mtazamaji wangu niambie, je, kabila lako wewe ni kitu gani ambacho linakula unahisi kabila lingine likisikia litashangaa? Yaani kabila lako wewe hapo ni kitoweo gani linatumia ambacho unahisi kabila lingine likisikia litashangaa? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Limo Grandson hapa hapa Limo Media. Nikukumbusha usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia unaweza kushare video hii hapa ili na watu wengi zaidi waweze kuiona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.